Na siku zote ukisikia mtu anasema nawaachia ibada yao, nawaachia kanisa lao, nawaachia kwaya yao, ujue ni utoto tu unawasumbua. Ni utoto tu unawasumbua. Yesu amesema makwazo hayana budi kuja, lakini asemi yakija jikwae. Hatuna hiyo haya, hatuna. Ndio maana nyumbani kwako hujatoroka, kwani hayako makwazo? Nasema hakuna makwazo nyumbani, mbona hujatoka? Sijawahi kuona mgonjwa anatoka hospitalini eti amekwazwa na wagonjwa wenzake. Tunaenda kumsalimia asubuhi, wakati asubuhi anasema unitoe dada, nitoe. Kwa nini? Hawa wagonjwa hawa wamenikwaza leo, wamenipigia makelele mno, nitoe hospitali. Unakimbia wagonjwa wenzako? Una akili kweli? Hospitalini utoroki, eti kanisani unatoroka? Utoto tu. Utoto tu. Na hayo yote yatakutoa nje. Na ibilisi anafika na kunasa kiurahisi sana. Wengi wanaoanguka na kuanza kusema kanisa ni Babeli, kanisa la Laodikia, walianza na manunguniko. Ndio leo wanajifariji ni watu wa matengenezo, watu wa kiroho. Hamna hali ya kiroho yoyote inayokutoa nje ya kanisa. Hey, ili kanisa hakuna jingine, second to none. Samaritan Church ni kanisa lililoko vitani, halijavuka mto bado, lakini lina ngano na magugu. Sasa utakatifu wako unaokutoa ndani ya kanisa uko wapi? Nje ya kambi utalambwa na moto. Utalambwa na moto tu. Mtu yeyote anayesema na matengenezo halafu anasoma aya za Ellen G. White ambazo zinasema hii ndio kanisa la Mungu wakati wa mwisho, Remnant Church, hii sio Laodikia wala sio Babeli, ni kanisa la waliosalia. Usitishwe na hao kwa kunywa lita 5 kwa siku. Na wanasema wanafanya matengenezo. Matengenezo gani wakati ni wakali kuliko pilipili kichaa? Na watu wanasema wana matengenezo. Sio wana matengenezo, ni offshoots. Matengenezo yanafanyika ukiwa ndani ya kanisa hili. Wote wanaotoa matengenezo nje, hao ni offshoots, backsliders. Listen not to them. Usiwasikilize walioanguka. Moto utakula nje ya kambi. Na nilisema hivi wazi tu, hata wangelisema ho sisi ni wa kiroho huko nje. Hakuna mtu wa kiroho aliyekuwa ndani ya kanisa hili halafu akatoka eti humu ni waasi kwa sababu ya mchungaji Semba, kwa sababu ya mchungaji Kuyenga, kwa sababu ya mzee wa kanisa. Usisahau ni kanisa hili hili ambalo wakati hata viongozi waliokuwa ndani ya kanisa walilala na wanawake waliofanya ibada wakati wa Eli kuhani mkuu, lakini ndani ya nyumba ile ile ya sala, Hana alipozungumza na Bwana, Mungu alisikia sauti yake. Ona waachia, humu ni waovu wote, wewe ndio muovu. Sisi tuko kwenye kituo cha kutengenezwa. Acha kuchemuka.